Reality check kidogo, na hili labda huenda viongozi wengi wasitake kusikia, lakini ukweli usemwe, kiongozi kutoka eneo hili mwaka 2022, unahisi kuna uwezekano wowote, muujiza wowote ikawa kwamba atakuwa in contention kuweza kupata kiti cha urais, ama tayari nafasi ya pili teremka chini, labda ndio nafasi ambayo tunafaa tuwe tunaizungumzia sasa hivi, ukiangazia gumzo ambalo limekuwepo, mikakati ambayo tumeiona, na vile vile siasa za eneo. Tunaona eneo hili labda ndio lina vyama vingi mno, si ODM, si Jubilee, si Ford Kenya, si ANC, si Wiper kwa kiwango fulani. Labda unaweza ukazungumziaje mwaka 2022 kiti cha urais, uwezekano wa eneo kuweza kufana?
Bado tuna changamoto eneo la magharibi sababu hatusemi lugha moja. Na ile siku tutakuwa na sauti moja ya kusema sasa sisi kama nyumba ya Mulembe tumekubaliana hivi, tutakuja kuheshimika Kenya hii. Lakini leo Eugene akisimama anachukua huu mwelekeo, Musalia anachukua huu mwelekeo, Wycliffe Oparanya amekuja na mwelekeo wake, Moses Wetangula na mwelekeo. Tunafanya siasa ya ubinafsi ama siasa ya kujitakia. Na ndugu zangu Waluhya, wakati umefika tukubali kukuzana sisi wenyewe. Na iwapo tunaweza sema tumemchukua mtu mmoja anaenda, nataka nikupe mfano wa 2013. 2013 Central ilikuwa na more than one presidential candidate. Lakini ukiangalia jinsi walipiga kura wakati walikuwa wameamua tunapigia kura yetu Uhuru Kenyatta, na hata the late Michuki alikuwa amesema sisi kama Wakikuyu tumemchagua Uhuru kuwa msemaji kiongozi wetu, na akawarai watu wake na wakaweka tick. I think we need to benchmark. That is something positive we need to buy, to learn. So sisi walio tukisema tumechukua Musalia tumweke hapo, ama tumechukua Eugene tumweke hapo, ama tumechukua Oparanya, let us groom that person, let us push that person. Lakini nataka kuhakikishia 2022, na hiyo nasema leo na ninatabiri, Eugene atachukua mrengo wake, Wetangula atakuwa na mrengo wake, Mudavadi atakuwa na mrengo wake, na upate tena Oparanya amechukua mrengo wake. Hapo ndio sisi Waluhya sisi hupotea. Na nataka nitumie tu mfano wa Boni Khalwale. Yeye ndiye alipewa kazi ya kumerge ANC na Ford Kenya. Ameshindwa kuweka Musalia na Wetangula pamoja. Saa hii yeye anasema ameenda kutafuta urafiki nje. Unatafuta urafiki, ndio tunahitaji marafiki nje wa kuja kutusaidia, lakini utatafutaje marafiki kama hujaweka nyumba yako pamoja? Angemaliza ile jukumu la kwanza la kuweka nyumba ya Mulembe pamoja, alafu ndio tutoke twende tutafute rafiki. Lakini Joho akikuja Western atapata kura. Raila akirudi 2022 atapata tu wafuasi wake. Uhuru akirudi kwa ballot atapata wafuasi. So lazima pia sisi tujifunze kutoka na viongozi wengine na tuweze kukuzana sisi wenyewe. Hii siasa ya ubinafsi ya kujitakia hii haitatupeleka popote.
Muda wetu wa uponasi, asante. Anaitwa Francis Chemos Moneria, amekuwa akitazama. Nitasoma labda rafa nne tu, zipo nyingi lakini. Jona Dambalucho anasema Waluhya, nanyi na viongozi wetu tumeshindwa kabisa kuunga mkono na kumteua msemaji Akosi, na kujua kama mtu wa bidii tumefanya kazi nawe St. Kizito Lusumu, barikiwa sana. Naitwa Joash Masinde. Alafu anasema nakutazama kwa makini kabisa, teamwork kwa improvement ya Shinoi, anaitwa Junior kama sijakosea. Labda nitaangazia kidogo upande huu mwingine wa WhatsApp, kuna kundi pale la West TV. Asante Chris Nyongesa, mwenyekiti wetu wa mashabiki kaunti ya Kakamega kutoka Mayuge. Siku zote ukosi kutazama vipindi vyetu mbalimbali. Aisee, shukran. Celestimatic Munyefu, asante sana. Asante vile vile hapa anaitwa jina limenitoka, Nancy Muchele. Shukran Nancy Muchele vile vile kwa arafa yako. Niliazimia kuwa naye vile vile mwakilishi wadi Tuti Marakaru ambaye ni naibu kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti hii ya Bungoma, lakini kutokana na sababu moja mbili tatu hajaweza kuungana nasi hii leo. Mheshimiwa Akosi, labda ukizungumza na mkazi wa wadi yako hii ya Shinoi Shikomari Esumeyia, lolote labda unamwambia nini wakati tunamaliza mazungumzo haya?
Mimi nazidi kuwashukuru wakaaji wa Shinoi Shikomari Esumeyia kwa hii nafasi mmenipa, na nina imani iwapo tutazidi kushirikiana kwa karibu, Tutaweza kubadilisha sura ya eneo letu, na la maana kabisa ni sisi tushirikiane, tujihusishe na mambo yote ambayo yanafanyika kwenye wadi na tukue mstari wa mbele kuhakikisha zile miradi ama sehemu tunahitaji tuegeze zaidi, tutakuwa mstari wa mbele kuzitambua na kusema hapa ndio tungependa kuegeza, ili eneo letu likibadilika, sisi wote tutakuja kusimama na kusema wakati wetu, muda wetu na kura yetu haikupotea. Lakini nashukuru sana ile imani mliweka ndani yangu, na nitazidi kuwafanyia kazi kama mwakilishi wenu kwa hali zozote zile. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Bonface Akosi kwa kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi.